Oh yes, eyo eyo, kama kawaida tunakutana together online kuweza kupiga mistoli mob inayohusu kurasa mbalimbali za Instagram za masuperstars, na kazi yangu kubwa ni kukuletea stori zote ambazo zinazidi kutrend, na siku ya leo nimekuletea story kumuhusu Paula Kajala. As we all know, bwana Paula Kajala this time around amekuwa hatoki midomoni mwa watu, amekuwa hatoki kooni mwa watu, yani watu wanamuongelea kila kukicha, kila siku, kila saa, na hii yote ni kwa sababu toka Paula alivyojiingiza kwenye mahusiano au alivyojihusisha kwenye mahusiano pamoja na msanii mkubwa sana hapa East Africa, namzungumzia RayVanny, ndivyo watu wote tukaanza kumzungumzia Paula Kajala, lakini pia tukamtazamia kwa mtazamo wa kitofauti kabisa. Paula Kajala bana amekuwa ni mtu mkubwa sana na amekuwa ni mtu mzito sana, na this time around imekuwa ikisemekana sasa hivi anajiinvolve kwenye mahusiano na masuperstars tofauti tofauti. Tumeona ameweza kutoka kwenye mahusiano ya RayVanny, lakini pia sasa hivi inavyosemekana Paula Kajala yupo kwenye mahusiano na msanii JUX. Yes, msanii wa R&B. Bana Paula Kajala ameweza kujirekodi kwenye Snap story yake na ameweza kuposti video fulani vya kijirekodi na sound ya WEMA Sepetu, Chibaba umekuwa ukinipa mawe vitu fulani hivi, yes, no, kama kuonyesha yuko na furaha, yuko happy, amwazi mtu yoyote, ni it's all because ya nini, wa Chibaba yake. Na watu wengi bana wakawa wanajiuliza Chibaba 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 ni nani? Inasemekana kwa wambea tofauti tofauti kwamba Chibaba huyo ni JUX, Juma JUX ndo Chibaba wake, na Juma JUX ndo amekuwa chachu ya furaha ya Paula Kajala. Ndio maana tunaona Paula Kajala ametoka ameenda nchi hii, ametoka ameenda nchi, safari za nchi za nje zimekuwa hazikati, lakini pia Paula Kajala amekuwa ni mtu wa kuhave fun sana, lakini pia Paula Kajala amekuwa ni mtu wa happy sana ukilinganisha na kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na RayVanny bana, RayVanny Chui aka Vanny Boy. Kiukweli alikuwapo hana hizo mambo za kutoka sana, hana hizo mambo za ku have fun kwa kiasi kikubwa hivyo, lakini this time around Paula Kajala amekuwa ni mtu moto, amekuwa ni mtu wa kasi sana, amekuwa aki have fun, amekuwa akifanya mambo mengi sana ya kitofauti.
Keeping a smile on my face. Yani amekuwa akinifanya nifurahi.
Nani huyo? Shiba.
Chibaba. I've been happy and he's been keeping a smile on my face. Yani amekuwa akinifanya nifurahi.
Lakini kwa upande wa RayVanny bana, amekuwa ni mtu ambaye akawii kupiga madongo, especially kwenye mziki wake, especially kwenye nyimbo zake. Kiukweli RayVanny amekuwa ni mtu fulani hivi wa kupiga madongo, wa kutuma clips za wimbo wa madongo. Kama tukiangalia kwenye page yake hivi karibuni aliweza kuposti kipande cha wimbo wake ambao atautoa hivi karibuni. Kiukweli ameweka madongo mengi sana, na waambia wote tukaelekezea kwamba haya ni madongo ya ex wake ambayo anaenda kumpa, kwamba hajali kwamba wameachana, hajali nini, lakini wote tukasema kwamba haya madongo moja kwa moja ni ya ex wake Paula Kajala. Lakini Paula Kajala ameonekana kwamba yeye hajali, na isitoshe kwamba anafurahia mahusiano yake sasa hivi na anaenjoy barabara, yani hana shida. Na kama hizo clip ambazo tunaziona, sio hizo tu clip mbalimbali ambazo Paula Kajala amekuwa akiziposti kuonyesha kwamba mahusiano yake sasa hivi anayaenjoy na anayafurahia kabisa, yani hana shida nayo na hana shida na mtu. Na hata hivyo, hata sio tu kwenye mahusiano, ameamua rasmi kuweza kumsupport baba yake wa kambo, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Lakini pia wamekuwa wakionyesha kwamba wawapo ni familia yenye furaha, yeye pamoja na mama yake pamoja na baba yake wa kambo. Lakini pia wamekuwa wakisapotiana hata katika album ambayo Harmonize ameitoa hivi karibuni, Paula Kajala ameweza kuisupport kwa mkono mmoja kabisa na kuweza kuipost kwenye kurasa yake, kwenye Insta story yake, kila mahali kuonyesha kwamba yupo pamoja na baba yake wa kambo. Oh yes, lakini pia kwa RayVanny hali ni tofauti. Kama nilivyokwisha kusema kwamba RayVanny anaonekana ni mtu ambaye anapiga vijembe, Tantalala tantalila za hapa na pale hazimuishi. Pengine watu tunasema kwamba yeye kuvunjika kwa mahusiano ya yeye pamoja na Paula Kajala ndipo imesababisha yote mpaka RAYVANNY kuwa mtu wa namna hiyo, au kuna shida gani mpaka RAYVANNY amekuwa akipiga madongo, yani kwenye nyimbo zake madongo hayakosekani. Ndio maana watu tunaunganisha kisa hiko na ili kisa ya yeye kutokuwa kwenye mahusiano na Paula au mahusiano yake kuvunjika ambayo inasababisha yeye kupiga tantalala. Lakini kama nilivyosema awali, kwa Paula Kajala mambo ni bulbul. Paula Kajala anaonekana kufurahia penzi lake yeye pamoja na Juma JUX. Amekuwa akirekodi clips tofauti tofauti, amekuwa akiweka status za, amekuwa akiweka insta stories za maneno ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye yupo deep in love, lakini pia amekuwa akionyesha kwamba anakula bata, anaenjoy mapenzi yake na sasa. Ingawaje haya ni maneno tu ya ambea tofauti tofauti ambao wote tunaamini kwamba wapo kwenye mahusiano na Juma JUX, ijapokuwa Paula Kajala yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba yuko na JUX, wala JUX mwenyewe hajaweza kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Paula Kajala. Wote tunafahamu kwamba wasanii mpaka kuja kuthibitisha swala hilo huwa inachukua muda sana, ila sisi wa Mbeya huwa ni wa kwanza kabisa kufahamu kwamba wapo kwenye mahusiano, na baadaye wao huja kulithibitisha hilo baada ya maji kufikia, baada ya mapenzi kuwa moto moto, mapenzi kuwa mubashara kabisa, mapenzi kuwa na mushkil, yani mapenzi kuwa kwenye kilindi chake, ndipo wao huweza kuthibitisha. Lakini hapo sisi wa Mbeya tunakuwa tayari tumeshafikishia wadau tofauti tofauti, tumeshafikishia watu tofauti tofauti, na watu wanakuwa wanajua kwamba oh, hiki kinaendelea, ila wao wahusika wanakuwepo hawajalithibitisha hilo. Unaweza kucomment, kulike na kushare, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako juu ya hili swala. Wewe unaonaje kwamba je, ni sahihi Paula Kajala anavyofanya kuonyesha kwamba ana furaha na mahusiano yake? Je, ikitokea siku likatokea kama ilivyo kwa RAYVANNY, je, itakuwaje? Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe our YouTube channel Together Online. Nikutakie siku njema na nikutakie wakati mwema.